Wakurugenzi wa vyama vya ushirika kutoka eneo bunge la Mlima Elgon katika kaunti ya Bungoma wamewalaumu maafisa wa usalama kutoka eneo hilo kwa kile wanachodai ni kushirikiana na madalali wa kahawa kutoka taifa jirani la Uganda wanaonunua zao hilo kwa wakulima. Wakiongozwa na Masibo Cheshiare, wanasema licha ya wakurugenzi hao kushiriki kikao na vitengo vya usalama kuhusu namna ya kudhibiti madalali hao, imebainika kuwa maafisa wa polisi wamekuwa wakipokea hongo kutoka kwa watu hao na kuwaruhusu kusafirisha kahawa hadi nchi ya Uganda. Wakulima hao sasa wanataka waziri wa usalama kuhamisha madalali hao kutoka eneo la Mlima Elgon.
Mwananchi wa kahawa ako na haki ya kulindwa na mali yake, lakini sisi Mount Elgon hatulindwi na mali yetu. Mali yetu nyingi inaenda Uganda, so tungependa tuarrange that situation, mlete security wale wako saizi, kwa sababu tumefanya mikutano kikao mingi na hao, lakini hawajawahi tufanikiwa kwa mambo ya kahawa, bado inaenda Uganda.
Smuggling ya kahawa imekuwa mbaya sana, na hizi kahawa zinapita hata katika mbele ofisi ya county commissioner, sub county commissioner ya Cheptais, DCI ya Cheptais, wakiona tu kahawa ikienda ng'ambo hii. Tunaomba cabinet secretary, ingewezekana hii security imecompromise na wale watu ambao wanasmuggle kahawa wakipeleka nchi ya Uganda, na ninapoongea tunaambia wanalipwa hata shilingi 200 pikipiki moja.
Kama serikali ya Kenya tuko napoteza ushuru mingi sana kwa kahawa ambayo inaenda Uganda, sababu hiyo ushuru ndio ingetumika kuandika watu kazi hapa Kenya, na barabara zingejengwa, lakini unaona tuko napoteza.